Katika mwendelezo wa utoaji wa chanjo kwa wananchi hapa Tanzania, timu mashuhuri za mpira wa miguu ikiwemo Simba, Yanga, Azam pamoja na timu ya wanawake ya Simba Queens zimekutana katika hospitali ya JKCI kwa lengo la kupatiwa chanjo ya Uviko 19. Katika tukio hilo, mkurugenzi wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI, Profesa Mohamed Janabi amezungumzia umuhimu wa chanjo kwa wachezaji hao wa mpira.
Waliamua kumuunga mkono Mama Samia Suluhu katika hii kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID, na tukaona ni jambo jema, na hizi timu tatu zikapata nafasi ya wachezaji wao wale wakubwa na pamoja na ile timu ya Simba Queen kupata chanjo. Kwa hilo ndo kubwa tulilofanya leo, baada ya kuwapa elimu na kwa ridhaa ya wao wenyewe kuendelea kumuunga mkono Mama Samia kwa kampeni hii dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Baada ya kuwamaliza wao, tunaendelea na chanjo kwa yale magrupu yalopewa kipaumbele kama tulivyoelekezwa na serikali, na huko mbele tutafanya kadri serikali itakavyotuelekeza. Kubwa tu tunaloweza kusema, mwamko ni mkubwa, mpaka jioni tutakuwa na takwimu halisi. Lakini kubwa tunaloweza kuwaeleza wananchi, kuanzia wiki hii, kwanza kutakuwa na utaratibu wa kutoa vyeti vya elektroniki pale unapokuja kwamba umeshajisajili. Ukija hapa inakuwa ni kazi ndogo tu ya kuingiza ile namba na hati ile kutoka baada ya kuchanja.
Kwa upande wa viongozi wa vikosi hivyo vya mpira wa miguu Tanzania, mkurugenzi wa timu ya mpira wa miguu ya Simba Bi Barbara Gonzalez amezungumzia kuhusiana na umuhimu wa hatua hiyo kwa timu yake.
Kwa jina mimi naitwa Barbara Gonzalez, ni mkurugenzi mtendaji wa Simba Sports Club. Niko hapa leo Jakaya Kikwete Cardiac Institute kwa ajili ya zoezi ya kuchanja timu nzima ya Simba Sports Club. Tulianza na wanawake Simba Queens na nao tulimaliza na semina ya Simba Men's Team, Senior Team. Umuhimu wa kuchanja inajulikana. Kwanza tunaunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni zoezi muhimu, wazungu wanavyosema stay safe, get vaccinated. Klabu ya Simba tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa na tunapoenda kule mbele utaona umuhimu wa kuchanja. Kuna baadhi ya nchi tutakuwa na safiri, utaona kwamba ni lazima tupige chanjo. Leo tulianza na hii zoezi ya kujikinga kupitia chanjo ya COVID-19. Asante viongozi wote wa Jakaya Kikwete Cardiac Institute kwa kufacilitate zoezi hii na kwa semina nzuri kutuelimisha na kutupa muda kuuliza maswali muhimu ili tujifunze zaidi vipi kujikinga na COVID na vipi tunapoelewa hii chanjo.
Aidha, msimamizi wa kikosi cha mpira wa miguu cha Azam ni miongoni mwa waliopata chanjo hiyo na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Naitwa Yahya Mohamed, ni Chief wa Operation Azam Media Limited, na niseme tu hii ni fursa nzuri sana kwa wachezaji wa mpira, lakini pia kwa maendeleo ya nchi yetu. Maana ukiona chanjo yenyewe tulivyoelimishwa ni kwamba inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza kasi ya maambukizi. Lakini hata ikitokea bahati mbaya mtu aliyepata chanjo ameambukizwa, mashambulizi ya ugonjwa yanakuwa ni kidogo sana kulinganisha na mtu ambaye hajachanjwa. Kwa hivyo utaona hii si tu itatoa nafasi kwa watu kuwa na muda wa kufanya kazi, lakini pia itapunguza uwezekano wa kuwa na wagonjwa wengi ambao hawana uwezo wa kufanya kazi kutokana na kushambuliwa na maradhi ya COVID. Tunahitaji kuwa na afya ili kufanya kazi. Tunahitaji kuwa na watu wenye afya ili kuweza kusaidia kukua kwa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo hii ni fursa pekee kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi, wachanje. Hii semina ni muhimu sana, na ikiwezekana vyombo vya habari waichukue, waweze kuwaelimisha wananchi. Wamekuwa na uongo mwingi sana katika vyombo vya habari vya kimitandao. Watu wanadanganywa, ukichoma chanjo damu itaganda, lakini si tu hivyo, utageuka, utakuwa mdudu wa aina fulani baada ya muda. Haya ni maneno ya kufikirika, hayana ukweli wote wa kisayansi, hayana uthibitisho wote wa kisayansi.
Kwa majina naitwa Simon Patrick, ni wakili, ni mkurugenzi wa sheria na wanachama wa klabu ya Young Africans Sports Club. Leo nimehamasika mwenyewe kwa hiari yangu, nimeamua kuja kuchoma chanjo. Hii ni kwa ajili ya kujilinda mimi mwenyewe, so kumlinda mtu yote. Kwa hiyo ningependa kuwaomba Watanzania ambao wanahisi wako hatihati kupata ugonjwa wa COVID, sana sana wale ambao tunaishi katika maisha ya mchanganyiko kama mimi nafanya kazi katika industry ya mpira, kwa hiyo nakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo nimeona ni muhimu sana nije nichanje kwa ajili ya usalama wa afya yangu. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani kwa pekee kwa kituo cha JKCI kwa kuweza kuorganize hii huduma ya chanjo mpaka imeweza sisi viongozi na wachezaji wetu wameweza kupata chanjo. Kwa hiyo napenda kuwaomba kwamba endelee kujitolea, wazidi kuwafikia Watanzania wengi zaidi, pia wakiwezekana pia wawe na mobile clinic ambayo inaweza kuwatembelea watu ambao hawawezi kufika hapa Muhimbili. Kwa hiyo niwaombe sana, ni jukumu la kuilinda afya liwe Watanzania wote. Kwa hiyo na Watanzania wengi tujitokeze tuweze kupata huduma ya chanjo.
Wachezaji wa mpira wa miguu wa Simba na Yanga na walipata kutoa maoni yao.
Naitwa Mohamed Hussein Mohamed, ni mchezaji wa Simba Sports Club. Nimetoka kupata chanjo yangu ya COVID-19. Alhamdulillah imeenda salama, na nafikiri kikubwa zaidi mwanzo nilikuwa na wasiwasi kwa sababu siweza kupata elimu ya kuhusu hii chanjo, lakini kabla ya kuchanja kulikuwa na semina ambayo kiukweli kwa namna moja nyingine imenisaidia sana ya kuweza kuelewa nini maana hii chanjo na baada ya kuichanja faida yake ni nini. So kwangu mimi nafikiri nimekuwa ni jambo jema na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kukamilisha hili, kwa sababu ugonjwa ambao upo ni ugonjwa hatari, na ukizingatia kwamba dunia ipo katika janga kubwa la COVID-19, so kutuletea chanjo hii au kupatikana kwa chanjo hii pia kutapunguza, naweza kusema, madhara ya ugonjwa huu. Kwa hiyo kwangu mimi leo nimeweza kupata chanjo na naomba tu Mwenyezi Mungu kwamba hii chanjo iweze kuingia vizuri mwilini mwangu na iweze kufanya kazi vizuri na nisiweze kupata madhara yoyote. Kikubwa ambacho serikali yetu iendelee kufanya ni kuendelea kutoa elimu juu ya hii chanjo. Nafikiri watu wengi watajitokeza kwa wingi kuweza kuipata hii chanjo.
Jina langu Abdallah Haji Shaibu, ni mchezaji wa Yanga Afrika. Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza salama. Pia ni huduma nzuri sana kwa afya zetu, na hususan hapa kwenye hii hospitali kuna utaratibu mzuri ambao unaendelea. Kifupi ni jambo muhimu sana, na pia na wasihi Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu wajitokeze kwa wingi ili waweze kufanya. Mwanzo nilikuwa na hofu kubwa, ila baada ya kupata elimu nikawa mwepesi sana wa kufanya chanjo.
Kwa majina naitwa Fatuma Isa, ni mchezaji wa Simba Queens. Nipo hapa katika hospitali ya JKCI kwa ajili ya huduma ya chanjo ya corona. Kwa mimi naona sasa hivi virusi hivi vya corona vimetapakaa dunia nzima, kwa hiyo nawashauri watu waliokuwa majumbani, kwa sababu kuna watu waliokuwa wengi majumbani wanaongea hivi mara hivi. Kwa hiyo nina imani ukiwa unapata taarifa kupitia hii hospitali unaweza ukabadilisha mawazo yako na unaweza ukachanja chanjo ya corona.
Huu ni mwendelezo wa hatua za nchi ya Tanzania katika kupambana na janga la Uviko 19.